Rais wa kitaa leo kahutubia NEY wa Mitego. Mimi nilikuwa mmoja kati ya watu wa kwanza kuangalia, nimeangalia ikiwa na 4,000 kwa sababu jana nilipata tangazo kwamba rais wa kitaa atahutubia leo saa 4. Kwa kweli baada ya saa moja tu mimi nilikuwa naingia, nimesearch kabisa, nimesearch. Haijajileta ile. Nimeisearch kwa sababu nikaona alimadam rais wa kitaa amesema atahutubia, lazima kuna hotuba fulani ya matumaini kwa wananchi wake. Kwa hiyo nimeisearch ile NEY wa Mitego ile ikiwa na 4,000 ndani ya saa moja, lakini ndani ya masaa 4 ikawa na 96,000. Manake wengi walikuwa wametumiana kwamba jamani rais amehutubia, alafu na alichokifanya, na kwa sababu sasa ni wanadamu wako huko duniani, kwamba kwanza ameshaisajili na copyright. Kwa hiyo ukiichukua, mimi nimejaribu kuichukua nikaibadilisha badilisha, wapi, imeshaleta copyright nyekundu. Kwa hiyo ilikuwa wote ikiwezekana nikaiweka TikTok kule ili ikiwezekana kwa sababu kuna vitu nimebadilisha, nikasema hivi ndivyo walivyotakiwa kuimba waimbaji wa nyimbo za Injili. Na mimi nikawa na ujumbe fulani ambao nimeweka, nako imemutiwa kule. Acha na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ikiwezekana watu wote wakutane kwenye eneo moja. Ndio maana baada ya masaa 4, kutoka saa moja 4,000 na mia ngapi, masaa 4 ikawa 96,000. Kwa sababu rais wa kitaa amehutubia. Katika moja ya maneno aliyosema, anasema sasa ni uhakika kutoka nyumbani, ila ni bahati kurudi salama. Yani unapotoka nyumbani yenyewe ni uhakika, ila kurudi ni bahati. Kuna aina sasa ya vifo ambayo nikasema kwenye hii mpaka watu waje washtuke hii, kwa sababu akina sisi tukishtua watu tukaamsha kwamba hapa bado wimbi ni lile lile, mpaka waje ashtuke ameguswa ndugu yako. Nasikia tu mtu kafia ndani ya gari humo, mtu kachoma moto ndani ya nyumba yake au kajichoma moto, mtu kanywa sumu au kajinyonga, ila mazingira yenyewe ya kwamba kajinyonga huyaelewi. Mtu wamechomwa moto porini kwenye gari, mtu amekuta tu amefia barabarani. Sasa hivi tutawakuta sana watakaokuwa nakufa. Kwa sababu hofu yetu si hatuwaoni wanaokufa, si hatuwaoni kwamba wamefia wapi. Kitu ambacho nimenoti hapa, tutaanza kuwaona sana. Kwa shida yenu si mnataka muone ndugu zenu wamekufa? Kuna OCD mmoja ambaye alikuwa hapa, yule nitavunja miguu, si yule mtamkia mochwari yule. Nimekuta moja clip yake anasema ondoeni gari, ondoeni gari hapa, maandamano hayapo. Kama kuna watu mnasema mtakufa, mnakufa kweli. Moja clip yake anasema kama kuna watu mnasema tuko tayari kufa, kweli mnakufa hapa. Yaani kweli. Nimeiona clip yake moja, si ilikuwa ni ya maandamano haya ya juzi, haya ya juzi. Sema kuna watu mnasema sisi tuko tayari kufa, akasema mnakufa kweli. Kweli mnakufa kweli. Ondokeni tu. Kweli mnakufa. Pesa namjua. Baba Meusi, ulienda kutokea rufaa. So alimpeleka Ludewa yule bwana yule.
Sio alimpeleka wapi, lakini nikaona clip yake moja anasema kwamba yani tawanyikeni. Kuna watu wanasema sio mko tayari kufa. Mnakufa kweli, mnakufa kweli hapa. Kwa hiyo kitu ambacho nimenote sasa hivi si ni kama kelele zinataka tuwaone ndugu zetu wakiwa wamekufa. Kama tutawaona. Ni kama tutaona, nasikia tu alilala barabarani, aligongwa na gari hapa, amepigwa na kitu chenye ncha kali, ajali ya moto. Tutawaona ndugu zetu watakufa sana. Hii ni kwa sababu mamlaka haijioni kwamba imeshindwa kuwajibika kuzuia vifo, hata kama hawahusiki kwenye vifo hivi. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu I'm sure kwa varangati lile waliotembea barabarani kwenye nchi zinazojali utu kwa maisha yenye wasiwasi kama haya, zinazojali utu, askari wanatakiwa wawemo mitaani kila siku kama walivyokuwa vile jana. Yaani katika wakati ambao nchi iko kwenye wasiwasi mkubwa wa mtu ana uhakika wa kutoka, hana uhakika wa kurudi, ilikuwa askari wawemo mitaani washike doria usiku na mchana kama walivyofanya jana.